Ni kusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye ametupa neema asubuhi ya leo ya kuweza kujifunza. Jina langu naitwa Mwinjilisti Kennedy Joseph, nimeokoka na mpenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi. Basi nataka tujifunze asubuhi ya leo mambo yasiyopungua matatu au mambo saba. Kitabu cha Mithali sura yake ya 6 tunakwenda kuanzia mstari ule wa 16. Maandiko yanasema kuna vitu sita ambavyo, nitarudia tena, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake. Naomba nisikilize vizuri. Mstari wa 17 anasema macho ya kiburi, macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. 18 moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. 19 shahidi wa uongo, asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuna vitu sita au saba ambavyo ni machukizo mbele za Bwana. Jambo la kwanza ambalo amesema ni macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Mtu wa Mungu unayenisikiliza ya mchana huu wa leo, na kuletea ujumbe ambao kuna vitu sita au saba ambavyo Mungu ni machukizo mbele za Bwana. Lakini cha kwanza anasema macho ya kiburi. Kuna macho ya kiburi ambayo macho hayo, unapokuwa na macho ya kiburi, hata unapotazama mambo maovu, macho yako hayawezi yakafikiria kama yanakosea, lakini wewe unapotazama unaona ni kawaida. Kwa hiyo asubuhi ya leo lazima Mungu wa mbinguni atuondolee macho ya kiburi, macho ambayo yanapotazama mtu yanamtazama kwa kiburi, au yanapoyatazama mambo maovu yanayatazama kwa kiburi, kana kwamba yana uhalali hayo mambo ambayo macho yanayatazama. Kwa Mungu aturehemu. Cha kwanza ni kukataa kuwa na macho ya kiburi. Macho ya kiburi yanasababisha mtu asiweze kuona mambo ya rohoni, kwa sababu ya macho ya kiburi hayapendi kutazama mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo yatatazama mambo kwa jinsi ya kiburi kilicho ndani ya macho. Kwa Mungu atuponye na hiyo macho ya kiburi. Lakini tukisoma pale namba 2 anasema ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo. Kumbe ndani ya vitu ambavyo Mungu anavichukia kuna ulimi wa uongo. Ulimi huu wa uongo wenyewe kila wakati unanena mambo ya uongo, unanena mambo yasiyompendeza. Yaani mtu yuko tayari kusema uongo kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe au kwa ajili ya kujipa faida isiyo ya halali, lakini amesema uongo. Mtu anaulizwa, bwana uko wapi? Anasema niko sokoni, wakati yuko nyumbani. Huo ni uharibifu na ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Kwa Mungu aturehemu. Kwenye upande wa pili tunakwenda namba 3, anasema mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kumwaga damu, kumwaga damu ni machukizo mbele za Bwana. Hiyo anasema mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia, hilo tena ni chukizo. Lakini nataka tena tuseme moyo wazao mawazo mabaya. Anasema moyo wazao mawazo mabaya, na Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko kutokako chemichemi za uzima. Anapozungumza moyo wazao mabaya, sio moyo huu unaopiga mapigo unakwenda ti ti, hapana. Ni moyo ambao ni muunganiko katika roho, muunganiko katika roho ambao huo moyo, kwa sababu kama ungekuwa ni moyo wa kawaida, moyo wa kawaida unaweza ukapelekwa hospitali ukatolewa na ukasafishwa. Lakini mwimbaji mmoja akasema, ni nani awezaye kutibu maumivu ya moyo? Kwa hiyo moyo unaozungumzwa sio moyo huu, moyo wazao mabaya. Maana yake moyo Ni kitu ambacho kinaunganisha kati ya roho na mwili, ambacho mwanadamu anapokuwa amekosa. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalinda. Kwa moyo unaowaza mabaya ni machukizo mbele za Bwana, na Mungu aturehemu. Kwa hiyo asubuhi ya leo lazima uangalie ni wapi ambapo umekosea unapowaza mawazo mabaya na ukaendelea kuyapa kibali yaonekane kama ni mema mbele za Mungu ni machukizo. Na Mungu anachukia kuanza kumwazia mtu vibaya, kuanza kumwazia mtu uovu ambao ndani yake kama hujasikia kusemeshwa na Mungu kwamba huyu mtu amefanya. Kwa hiyo Mungu aturehemu katika hiyo. Namba nyingine anasema hivi, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. Kuna miguu iliyo myepesi inayoweza kukimbilia maovu. Miguu ambayo iko tayari inaposikia Bwana hapa kuna dili, twende tukafanye. Miguu iko tayari kwenda. Ni machukizo na ni uharibifu wa maisha ya mwanadamu. Napenda nikushauri mchana wa leo, na neema ya Mungu ikufikie mahali popote pale ulipo kwa jina la Yesu. Kila mtu ambaye miguu yake iko tayari kwenda kufanya maovu ni machukizo mbele za Bwana, na Mungu hapendi machukizo. Kwa hiyo nikuombe wewe unayesikiliza mchana wa leo, neema ya Mungu ingali ipo, bado neema ya kutubu ipo, na neema ya wokovu bado ingali upo. Basi kama umesikia haya na kati ya haya liko moja linakusumbua, bado neema ya Mungu ipo. Funika macho tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako na upendo wako, kwa sababu Mungu umenipa neema, umenipa kibali cha kufundisha somo hili. Yuko mtu mmoja ambaye Mungu utakwenda kusema na moyo wake, utakwenda kusema na maisha yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Na popote pale ulipo sasa, unaweza ukafuatana nami kwa maneno machache. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua. E Bwana mwenye rehema, uwezaye kuwarehemu maelfu elfu wakupendao na kuzishika amri zako, unisamehe leo. Ninakuamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe, na ninakiri ya kwamba nimezaliwa upya tena kwa mara ya pili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Na Mungu akubariki mchana wa leo. Karibu tena tukutane katika vipindi vingine vitakavyoendelea kwa neema ya Bwana, kadiri Roho Mtakatifu atakavyotusukuma kukuletea ujumbe. Nikutakie mchana mwema na Mungu akubariki. Amen.